Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea vile vile habari za kanda na habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Januari 11 mwaka huu wa 2025. Tunakuandalia nini leo? Katika yale tuliokuandalia ni kwamba mnamo siku ya Ijumaa ya tarehe Januari 10 mwaka huu wa 2025, gari moja ya RDF jeshi la Rwanda ambayo ilikuwa kwenye msafara iliweza kuchomwa na wazalendo waliweza kuishambulia katika maeneo ya Tongo. Kulikoni? Habari tulizo nazo ni kwamba maafisa wengi wa jeshi la Rwanda waliweza kuteketea. Ili kupata mengi kuhusiana nayo, tunaweza kuungana na Bwana Eme Mukanda Mbusa ambaye huyo ni mmoja miongoni mwa wale majumbe ya rani wenyeji maeneo ya wilaya ya Rutshuru, na ambaye aliweza kutupa picha kwanza ya yale ambayo yanaendelea katika maeneo yanayomilikiwa na RDF jeshi la Rwanda pamoja na M23. Na mengineo ni kwamba kuna unyanyaso ambao anaweza kuripoti kadiri alivyoripotiwa. Hivi bila kwenda mbali, tunaungana moja kwa moja na Bwana Eme Mukanda Mbusa ambaye atatujuza zaidi. Kwanza kabisa, karibu kwa chaneli yako pendelevu Kuna Nini News, habari za Rutshuru kama vile maeneo mengine ambako kunaendeshwa vita. Karibu.
Salama salama, bwana journaliste, tumelamka salama kwa niaba ya Mwenyezi Mungu.
Sijui katika hali inayoendelea mashariki mwa Kongo, haswa tukichukulia mkoa wa Kivu Kaskazini na wilaya zake zote, kuna ripotiwa kwamba kuna mambo yasiyoendeka sehemu ambako kuna hikaliwa na RDF jeshi la Rwanda kama vile M23. Ripoti gani ulizonazo kutoka sehemu hizo ambazo zinaelekea ukiukwaji labda wa haki ya ubinadamu pamoja na unyanyaso unaofanyiwa wakaaji? Karibu kwa channel yako hii Kuna Nini News.
Ni kusema tunashukuru kwanza jeshi yetu ya taifa FARDC ikisindikizwa na wananchi wazalendo ambao juma hii wamekazana sana kwa kutatiza adui. Ni kusema adui alipigwa ndani ya sehemu nyingi ndani ya tarafa la Masisi, na hata vile jana siku ya tano kwenye mlima wa Tongo adui wamepigwa kabisa, aliweza kupigwa ambush na gari moja yao kuchomwa na watu wote waliokuwa ndani kujeuliwa na kufariki. Na jambo ingine ya huzuni ni kuona sehemu za Binza. Binza inakuwa kwenye kaskazini mwa tarafa ya Rutshuru, na huko siku ya pili kuamkia siku ya tatu marisasi iliweza kupiga ndani ya miji kama vile Nyamilima, Katwiguru na Kiseguro, na usiku yote wanamgambo wa M23 waliweza kupie, yaani kupora duka na kunyanyasa. Na kwa leo watu wanaoishi hizo masehemu hawaende mashambani. Hiyo ndiyo shida kubwa. Wanapoenda mashambani kutoka huko wananyang'anywa kila kitu walicho nakyo, na hapo hasa ni katika mji wa Nyamilima na Kiseguro. Na ngambo zingine ni kusema tuna washukuru wazalendo ambao wanaendelea kupigana, na tunaomba government yetu ya Kongo itoke ndani ya hiyo mind ya kusema cessez-le-feu. Cessez-le-feu hiyo ni kitu ambayo inasaidia adui mara nyingi kujipanga, anajipanga na kuiba, kwa sababu hapa jana usiku milio ya risasi ilikuwa inasikilikana sio mbali na Rubaya, huko tuko Masisi, ambao kunakuwa nani kariere ya kabambi ya coltan, na Mungu akisaidia wazalendo na FARDC wakamate hiyo coltan, hiyo minere ya coltan ya Rubaya, na waza vita itaenda ikipunguka, na adui ambaye anakuwa akiiba ataenda kipoteza tumaini na kukimbia.
Asante sana, lakini tukipenda labda turejee nyuma kabla tuendelee. Umezungumzia kuhusu msafara wa gari za RDF jeshi la Rwanda na M23 ambao waliweza kuingia kwenye mtego wa wazalendo na ikaonekana kwamba gari lichomwa na baadhi ya waliokuwa ndani, wamoja wakauawa, wengine wakaweza kujeruhiwa. Ilikuwa ni sehemu gani haswa ambako kulitokea hali hiyo?
Na kwa kile ambacho kiliendelea ilikuwaje? Kuna wale walionusurika au wote waliokuwa ndani waliweza kuuawa na wengine kujeruhiwa, na labda kulikuwa mateka au kuna wamoja ambao waliweza kuponyoka? Jaribu kutuangazia kidogo kuhusu hayo ambayo yalitokea siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka huu 2024. Nini kilichotokea haswa na ilikuwa ni sehemu gani zaidi sana na ni kwenye wilaya gani? Masisi, Rutshuru, Walikale? Jaribu kuangazia wasikilizaji pia watazamaji wa Kuna Nini News.
Ni kusema jana siku ya tano, mtego moja ama mbiskade iliweza kupatikana kwenye groupement ya Tongo, mahali wanaita Kisangani, ni kwenye njia kutoka Rutshuru Sandre ukiendea Kichanga. Hapo kuna konvoi ama gari tatu za jeshi ya Rwanda zilizokuwa zikitoka Rwanda zikielekea Masisi ama Kichanga, na ziliweza wakati zilifika hiyo kilima ya kupandia Tongo Rushovu, na huko wakaweza wana wazalendo wakaweza kupiga rokete ama bomu kwenye gari moja ambayo ilikuwa inabeba wakubwa, hiyo Jeep Land Cruiser, na ikaweza kuteketea na watu wenye walikuwa ndani na vitu zilizokuwa ndani. Hizo gari mbili zilizokuwa mizigo kama hizo minisio azo ziliweza kuponea chupuchupu. Na hiyo hiyo tu juma juzi yake kwenye njia kutoka Mweso kwenda Kichanga, gari ingine nayo ambayo ya jeshi ya Rwanda nayo iliweza kuanguka kwenye mtego vile vile tu. Ni kusema hii juma jeshi ya Rwanda imepoteza vifaa mingi sana, hata juu ya Sake Kihuli minisio mingi imeweza kuachiliwa na wajeshi wa Rwanda ambao wanakimbia mapambano, na ukienda kwenye mitandao ya marezo sosio ilipima kuonekana hata hivyo. Na kuna hata kanali General Dominique Kamanzi ambaye anasimamia kikundi cha wazalendo CMC VDP aliweza ye peke kujitokeza kwenye mitandao na kusema kweli kweli kama ni yeye ambaye alifanya hiyo kitendo, na huyo anatumika sana kwenye wazalendo Rutshuru, hasa General Domi Kamanzi anatumika sana. Ni kusema kwa sasa hakuna hiyo mchezo ya maseselefe. Jeshi ya taifa ndani ya Masisi wanatumika, ndani ya Lubero wanapigana na wazalendo kwenye wanakuwa, kwa sababu Rutshuru hata kama imekamatwa na jeshi ya Rwanda ni miji tu mikubwa, lakini pembezoni kwenye periferik ni wazalendo wanabaki tu kwenye mashamba, kwa sababu ni watoto wa mgini, waliacha tu migini kabambi ili watu wasipate kufariki wengi, lakini wanakuwa kwenye mashamba. Na jeshi ya Rwanda kutoka mjini mmoja kwenda kwenye mji mwingine wanaenda na wakiwa na wasiwasi, kwa sababu wanakuwa na woga kama watapata mitego ama ambiskadi. Hiyo tu.
Na nikufikia hapo ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Nimekuomba wewe ambao bado hujasubscribe au huja like, huu ni muda kwako. Usiondoke kabla hujasubscribe, yaani kujabone. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako, bila kusahau kushare, yaani kupartage kwa wengine. Hiyo itatupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo na usiweze kupitwa kwa habari. Hii ni idhaa yako ya Kiswahili ya Kuna Nini News. Tunakushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Basi hadi hapa tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuungana tena nasi kwa nyakati zijazo.